E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Haya mambo mimi nataka niwasogezee mpaka pale ambapo watu watachoka kuyazungumzia, lakini kwa sasa hivi kwa vile yako hot, watu wanazungumzia kweli kweli, basi na mimi sichoki kuwaletea kila ambacho watu wanazungumza kuhusiana na Kajala Masanja na Harmonize. Kiukweli watu wengi sana wameweza kushtuka kuona Kajala Masanja pamoja na Harmonize wameachana tu pap. Yaani ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wameweza kushangazwa nacho, ukizingatia kuna ahadi mbalimbali ambazo watu walikuwa wameshajiahidi. Kama Harmonize alikuwa ametuahidi kwamba huu mwezi wa 12 Disemba hii anaenda kuachia albamu yake ambayo atakuwa anamsifia Kajala Masanja mwanzo mwisho. Atakuwa anamsifia Kajala Masanja mwanzo mwisho. Kwa hiyo hiyo album nadhani sasa ndo hivyo imeshapotea kwa sababu Harmonize hayupo tena na Kajala Masanja. Mambo mengi kweli kweli walikuwa wameahidiana watazikana pamoja daima na milele, wataishi wote, wazeeshane wote, lakini ndo hivyo shetani mkatakamba karibu kila kitu. Ona bwana, sasa kuna ka mjadala fulani hapa ambako bwana kameletwa na watu ambako kanasema kwamba za ndani kabisa, hizi ni za ndani kabisa. Wanakuambia sio za sabreni za jamani, ni za ndani kabisa chumbani. Ni kwamba mimba ya Anjella ni ya Bwana Konde, ndio maana Madam Kajala kashindwa kuvumilia hili. Unaambiwa za ndani kabisa ni kwamba mimba ya Anjella ni ya Bwana Konde, ndio maana Madam Kajala kashindwa kabisa kuvumilia hili. Anasema tusikitike kidogo, maana Bwana Konde hatopata pisi kama Kajala tena jamani. Unaona bwana, so hizo ni za ndani kabisa. Nimekwambia mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanazidi kuibuliwa, na mimi sitochoka kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa za ndani kabisa, mimba ya Anjella ni ya Bwana Konde. Sasa huyu hapa akaja akasema sisi wanaume tunashindwa kuelewa, sisi wanaume wanashindwa kutuelewa. Demu ukiishi na mwanaume inatakiwa ujue kwamba unatakiwa ujue kukoje, maana usishangae siku kuona du. Hapa si kidogo kidogo ameandika matusi. Mwingine akaja akasema kwamba asilimia kubwa wanaume huzaa nje, so ingekuwa amefunga ndoa angeacha ndoa sababu mmeo kazaa nje. Laugh out loudly. Sema kama Kajala Masanja hakuwa kwamba kama Kajala hakuwa na mapenzi ya dhati basi atakufa bila bwana. Renji mbili ukawa meneja, mtoto wako kafunguliwa duka, kazi safi, lakini bado unamwacha mtu kama huyo, kweli huyu hakili ana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Kajala Masanja kama kweli hakuwa na mapenzi ya dhati kwa Harmonize basi atakufa bila bwana. Amenunuliwa renji mbili, akawa meneja, mtoto akafunguliwa duka, kazi safi, lakini bado anamwacha mtu kama huyo. Yakaja akasema wewe una uhakika gani? Mwingine pia akaja akasema Kajala 1 and 2 tena zote ni renji. Mwingine akaja akasema mwamba katega chombo ya renji, samaki kanasa kaliwa, alafu hajaambulia hata spare ya taili. Du. Kwamba bwana mwamba akatega chambo ya renji alafu akamnasa samaki, amemula samaki. Huyu hapa anasema kwamba alafu hajaambulia hata spare ya taili. Huyu mwingine akaja akasema du, bora kujilia mihogo mibichi tu, nijilalie zangu. Mwingine akaja akasema yule demu alitumika tu kuharibu timing ya Harmonize. Demu ashamtoa relini Konde Boy. Anasema kwamba na Konde Gang ilishakuwa kubwa, wameiua wenyewe. So kuna watu wengine pia wanaamini hivyo kwamba bwana Kajala Masanja ameitoa kwenye mstari Konde Gang record label ile, kwa sababu watu wanaamini kwamba uwepo wake ndo chanzo cha ANJELLA kutoka, uwepo wake ndo chanzo cha Killy na Cheed kutoka. Kwa hiyo wanamlaumu, lakini uwezo ukajua labda tu ilikuwa ndo hivyo imepangwa hivyo kabla hata Kajala Masanja hajaingia pale. Kwa sasa kwamba kwani ni kweli wameachana? Yakaja akasema mapenzi ya kuachana achana ni kupotezeana tu muda. Mwingine akaja akasema kwa hiyo pesa yenyewe HARMONIZE anayo, hebu tuanzie hapo kwanza. Mwingine akaja akasema kwamba ana pesa gani HARMONIZE? Hana pesa yoyote ile. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba licha ya kunengua miuno ya Kimakonde ila bado mademu anamtema, kashamtumia hajabaki hata na mia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nyie mapenzi yameisha. Mwingine pia akaja akasema du, mapenzi konyo. Ndio akome, mwanaume gani albamu nzima anamwimbia mwanamke? Du, hata ile albamu manake ambayo alikuwa amesema kwamba anaitoa mwezi wa 12 Disemba, ambayo itakuwa ni ya Kajala Masanja, kumwimbia Kajala Masanja na nini, naona ndo hivyo tena. Labda tena apate mwanamke mwingine au anamwimbia, lakini Kajala Masanja ndo hivyo, hawapo pamoja tena. Kwa hiyo maana yake hata ile album ndo hivyo imepotea na yenyewe hatutoisikia tena. HARMONIZE anakuambia msalaba wake Kajala Masanja aliubeba, lakini nikikumbuka zile nyimbo jamani, kwamba ulinikuta jangwani nimelemewa, mizigo imelelemea, njaa na kiu vinanisumbua, wewe ukanisaidia, du, nakupenda mpaka nakupenda tena. Mwingine akaja akasema kwamba kama ni kiki mtaficha wapi nyuso zenu nyie? Mwingine akaja akasema kijana kahonga Kajala 1 na Kajala 2, ila yote ni bule. Kweli mapenzi sio pesa. Nataka nijue kama zipo zile gari HARMONIZE kayakanyaga sasa hivi. Anasema kwamba Kajala Masanja tayari ameziuza. Eti zile gari Kajala Masanja tayari huenda kashaziuza. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa mtu mwenye akili timamu ilikuwa ngumu sana kwa HARMONIZE na Kajala Masanja kudumu, maana ilikuwa ni hasara kubwa sana kwa HARMONIZE kuoa mzee wakati vijana wenzake wapo. Wewe mwenzio kwa faidi maisha hadi kastafu anakuja kumalizia kwako ambaye ndio kwanza unaanza maisha, yani unafungulia maisha na mzee. Nadhani nia ya HARMONIZE ilikuwa ni kulipa kisasi kwa Kajala Masanja na kumwacha kwa fedheha, na amefanikiwa kwa hilo. Ila wanawake bwana, wanawake nao bwana, wewe mtu umemwacha kwa kuwa alitaka kutembea na mwanao na ukaapa kwa alichokutendea hurudi tena, ila mara oh, nimemsamehe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.